Hello watu wangu wa maana, mmeshindaje? Mnasemaje? Karibuni sana kwa channel ya Nelly TV. Ikiwa wewe ni mgeni na unatazama video yangu kwa mara ya kwanza, ningekuomba tafadhali subscribe to Nelly TV, like the video, comment, na nitafurahi sana na God atakubless. So my people, leo wacha niongee juu ya hii. Kama wewe ni mzazi, unaona hiyo? Are you seeing this? Ikiwa wewe ni mzazi, please, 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 if you are a parent, unaona huyo jamaa mwenye amesimama hapo, hizo signs zenye ametoa pale, Hizo signs zenye ametoa, ngoja mtamuona huyo jamaa, hizo signs mnaziona? Please, parents, ikiwa wewe uko na kijana, tuseme Gen Z, labda anafanya kazi kule Nairobi, Nakuru, Eldoret, wherever. Maana hizi magari ziko Nairobi but haziko stagnant, they move. Na tuseme kijana wako anaweza pata kazi ya ukanga pale, ama hata kazi ya kuosha hiyo gari. Na wewe kama mzazi mwenye unapenda Mungu, najua you are always spiritually alert. You are always spiritually alert. Mtoto wako anaweza angukia kazi kwa hiyo gari, uone mtoto wangu amefanikiwa, ameangukia kazi. Wewe unaona tu vizuri, jamaa ako pale na zile signs. Na kama kawaida mnajua hizi ni signs za wapi? Za shetani. Hizi ni signs za kishetani. Mimi hata nikiangalia tu hiyo gari hivi, we roho yangu inakata. Naionea kwa video lakini naionea kwa video na sijaipanda. But roho yangu imekataa tu through the video. Na bado sijaifikia penye iko. Roho yangu imekataa tu. Imekataa kabisa. Kama wewe ni mama ama baba pale uko na watoto, uwe unawaombea kila siku. Uwaombee every time, asubuhi, mchana, usiku. Maana wewe uko kwa boma, wale wao wako kule nje wanatafuta riziki. Utapata mtoto ama kijana amehustle kabisa, hadi unapata wengine wana give up na maisha. Maana wamehustle na waoni matunda, wana hustle hawaoni ile faida ya kuhustle. Unapata wana give up. Na the moment wanakutana na hizi magari na hao watu wenye wako kwa hii magari, yes, watatengeneza riziki, lakini haujui wataingia in deep. Hujui wale ambao wanahusika na hizi magari, huwezi jua wako na sheria gani. Maana penye unaenda kazi, obvious bosi atapeana sheria kadhaa pale na inafaa uzifuate. So huwezi jua ukiandikwa kwa hii kazi na hii magari, haujui unaweza pewa sheria gani ufuate. Na labda unaweza ingizwa, kijana wako anaweza ingizwa kwa mambo yenye hakuwa anatarajia. Ama anaweza ingizwa kwa mambo yenye yeye mwenyewe hata hajui, akili zake zilishachukuliwa. So hata akifanya kitu ama akiingia kule, hajitambui alikuwa anafanya nini. Nimeona jinsi wengi, ati hizi magari zinacheza. Nimeona kabisa Rongai sijui Nganya, Rongai Nganya ferry sijui what what. Ferry, Ferrari ni Ferrari Nganya Rongai. Please. Unajua watu wa vijana wengi watapotea na watajua wanapotea kiaje. Vijana wengi watajipata wameingia kwa shetani lakini hawatajua waliingiaje kule. Ukikaa na kijana yako, chukua time umfunze mambo kadhaa, hata ikiwa spiritual.
Mfunze so that asikuje akajiletea shida, asikuje akaanguka ndani ya shida. Nimeona Gen Z wanaruka tu, ati magari zinacheza, wao wako wamefurahi kabisa, wanaenda tu, wanaenda tu. You are risking your life. Unapeana maisha yako mahali pengine penye wewe hujui hata. Kwani ile tu face, ile tu picha ya gari tu peke yake inakueleza penye hii, yani penye hiyo gari imetoka. So kama Gen Z, vijana ambao ni Gen Z, be very careful. Maisha yako inaweza haribiwa anytime. Inaweza haribika anytime. Be very careful penye unaishi, kile ambacho unatumia, wale ambao unaongea nao, wale ambao unaishi nao. Be very careful. Saa hii uchumi ya Ruto inafanya watu wanaingia kwa mambo yenye istahili, na ukiwauliza uliingiaje, mtu hawezi hata jielewa ama jieleza. It's very difficult. Baadaye mtu anakuja kusema sikujua, nisamee, sikujua, oh, hata sikujua vile nilifika huko, oh, hata sikujua vile, hata sikujua nilichukua mtoto yangu, oh, si hata sikujua niliua mamangu. Inafikanga hivyo watu wanaanza kusema sikujua. So please parents, kama uko na kijana anaweza kutana na hizi magari anywhere, na hata si peke yake, ni mingi, many ziko all over. Hata mavazi tu, hata mavazi tu. Yaani unajua wanaonaga vile tunaweza wanatafutanga vile wanaweza trap watu. Una trap mtu. Yaani badala ya kumwambia direct ama one on one, vaa hii unifanyie hii, ama kuja andikwa kazi hapa ndio ufanyiwe hivi. Unaona? Watatumia tu hiyo kifaa kuambia tufanyie kazi, lakini hujui nia yao ya kuambia wewe fanya kazi. Haya, wanaweza kupea t-shirt, unaweza pewa t-shirt, unapata t-shirt imeandikwa skeleton ya mtu. Tuseme kama skeleton ni uso wenye mnaonanga penye electricity iko, huwa wanaweka hatari, then wanachora ile skeleton ya mtu, then unapata kwa t-shirt imeandikwa hiyo skeleton, ama unapata tu majina ya ajabu ya ajabu, eh? Devil, unapata devil in paradise, eh? Ama upate the river of death ya imeandikwa kwa nguo hivyo, na wewe unanunua tu unavaa, you don't know what it means. Yale maandishi spiritually sound mzuri, hizo picha hazisound, hazionekani muonekano wa Mungu, yani muonekano ile yenyewe watu wanaweza tamani. Yani kama wewe ni mtu wa Mungu huwezi tamani yani kikuwe katika maisha yako ama kiwe katika ya maisha ya mtoto wako. So in short, please Gen Z, usichezecheze tu pale ati mnarukaruka na mnaruka na mnahatarisha maisha yenu na mnachukua mna limit miaka yenye mngeishi hapa duniani. Hata sasa magari inacheza, nyinyi mko tu hivi. No. So please, tuache tuangalie kile kitu ambacho kitaweza kutupa maisha marefu. Tusiingizwe kwa vitu, tusifanywe wapofu, tusifanywe wapofu tuingie kwa vitu ambavyo zitamaliza maisha yetu, ambazo zitamaliza maisha ya ndugu zetu, dada zetu, watoto wetu, zisambaratishe maboma zetu. Be very keen. Ukitaka kuingia mahali, ukitaka kutumia kitu fulani, be very keen with that thing. Kwa sababu sahi shetani anatumia anything Kukuchukua wewe. Kama vile nimekuambia mavazi, kuna mavazi ya kishetani. So mtu unapata amejiwekelea ile mavazi, kumbe ana advertise nani? Shetani. Ile mavazi iko pale kuwa advertise shetani, ku advertise the kingdom of Satan. Hizi magari ziko hapa kwa advertise the kingdom of Satan. If you don't know, let me tell you. Na zile picha mjamaa, hizo signs mjamaa anaweka pale. He is advertising the kingdom of Satan. If you don't know, let me tell you. Kwa hivyo vijana, kaeni rada. Not all that glitters, eh? Not all that glitters is what? Is gold. Kuna vingine utaona vinang'aa na vikupeleke shimoni. Kuna vingine utaona vinang'aa vikumalize. Usikuwe unafurahia tu kila kitu unaona mbele yako. So please, my Gen Zs, take care. Take care. Mungu anakupenda sana. God loves you. Usijiweke kwa vitu ambavyo vitamaliza maisha yako. Bye bye guys. Subscribe to NELLY TV. Nawapenda sana.